Naitwa Emmanuel Luhahula, mkuu wa wilaya ya Iramba mkoani Singida. Nitumie nafasi hii kuwatakia wananchi wenzangu wa wilaya ya Iramba sikukuu njema ya Eid El Fitr ambayo tunaitarajia wakati wote kuanzia kesho. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Iramba, Waislamu kwa Wakristo, tuungane kusherehekea pamoja katika sikukuu hii kubwa, na hii inatujengea mshikamano wetu katika wilaya yetu ya Iramba. Baada ya kuwatakia sikukuu njema ambayo tunaitarajia, niendelee kuhamasisha swala la ulinzi na usalama katika maeneo yetu ndani ya wilaya. Wananchi wote wa wilaya ya Iramba, tunaposherekea sikukuu hii ya Eid el-Fitr, tuhakikishe kwamba tunadumisha amani, ulinzi katika maeneo yetu, na ulinzi uanzie kwenye familia zetu kila mahali.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kukuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kamati ya usalama ya wilaya tumejipanga vizuri, na ndio maana mara nyingi tunasema
Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja, ni mwezi uliojaliwa nyingi neema.
ulinzi huu, yeyote anayeweza kucheza na ulinzi na amani ya wilaya ya Iramba, sisi hatutasita kuchukua hatua.
Basi tuitumie busara nafasi hii, nafasi itakayokuja kwa si tena, nafasi itakayosubiriwa za milele na kwako.
Lakini pia tunapodumisha amani ya wilaya pamoja na kufanya kazi za maendeleo katika wilaya, inaonyesha ni jinsi gani tunamuunga mkono na tunamsaidia vizuri Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika jukumu hili kubwa alilonalo, na ndio maana akaweka wasaidizi wake katika ngazi zote.
Kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo Mungu akutendee, tufanye jambo na tuombe Mwenyezi Mungu ili Mola kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi yetu, sio zaidi ya lazima Ramadhani Mubarak.
Serikali yetu inaanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwa kila mmoja, serikali na wananchi tushirikiane sana, tuhakikishe kwamba usalama upo. Usalama ukikosekana, hata ibada zifanyiki, shughuli zote hazifanyiki, hata kama ni biashara. Naamini kwa Iramba, kwa jinsi ambavyo tunaendelea kushikamana, hakuna kitakachoenda tofauti. Mungu abariki sana.